Wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi. Hawa wako na kazi ngumu, si mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa watu tawanyorosha asubuhi na mapema. Unajua kuna watu wa porojo mingi ati wanajaribu kushindana na sisi. Sasa wewe mtu ya fitina, mtu ya ukabila, mtu ya share sijui mitego, utashindana na nani kwa hii Kenya?
Si kura lazima ijae. Isipojaa tunajaza na watu. Yeah. Unasikia? Si ati tutajaza na mawe, tutajaza na kura. Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tunaomba, tunaenda kila mahali tunaomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Yeah. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata toilet. Jengeni hata kitu hapo, mkuwe na slogan ya kutembea nayo, muache kuke. Sasa niwaulize nyinyi wananchi.
Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
Kumbe nina zenu.
Tell us the facts where hii group ingine itakuja na kura, because what we are only waiting for, hii group watuambie who is going to be the president. Mkiwaambia kwa hii ni Matiang'i, tutauliza nao watu wa Kamba mtafanya namna gani? Kalonzo will tell them mimi ndapita katikati and is coming with the Kamba vote which we are now going to get it back. So nawaomba tafadhali, let us agree, let us praise 2027. I'm seeing Ruto coming back. Thank you so much.
Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo pole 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 pole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata ala? My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa akakuwa kitu. Huyu rafiki yangu mwingine alikuja akalete fujo hapo kwa Kibaki, sasa yeye ako msituni. So tujipange mzuri, maneno itaendelea namna hiyo. Tumekubaliana.
Mimi nasema wazi, yangu nitampa Ruto kwa sababu ya kitu ngapi? Moja, Ruto alisupport Raila na roho ngapi? Si kama ile ya 207. Kalonzo mahali alitukosea 207, alipita katikati akaacha Raila kwa uwanja akaenda akaunga Kibaki. Hiyo ndio nimemshikia mpaka leo, ndio nafanya siwezi mpa. Na Ruto ametusupport tukapata prime minister. Hiyo nitampa Ruto, yangu itaenda kwa Ruto, hata kama ataanguka atabaki na yangu. Hiyo ndio naongea roho yangu.
Kuna mbunge ametoka hapa, rafiki yangu, yeye anaongea mambo yake na Ruto. Mimi hiyo mambo yake mimi sijui, mimi niko na yangu. Mimi nasema chama cha ODM kikijiandaa vizuri 2027 tunaweza kutoa rais, na hata huyu Joho anaweza, kwani hawezi? Mimi nataka chama cha ODM kichukue uongozi, na tumechoka kungojea kama vijana.
Nimesikia katibu mkuu ya chama, nafikiri ameenda, akisema ya kwamba yeye hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto. Yeye labda hajui kwa sababu yeye siku hizi anatembea na mama anaitwa Wamuchomba. Unajua Wamuchomba haelewi mambo ya Ruto na haelewi mambo ya broad based na haelewi mambo ya ambayo inaelekea wapi na imetoka wapi. Sasa ukitembea na Wamuchomba utajua namna gani mambo ya broad based? Huwezi kujua. Sasa yeye nimesikia sasa hapa amesema mimi sijui mambo hiyo, ni kweli yake. Na yeye ndio Secretary General yetu, lakini hajui mambo ya Ruto. Sisi ndio tunajua mambo ya Ruto na tuko katika broad based government. Si namna hiyo?
Na nataka niwaambie wote wajue, sisi kama watu wa huku, mimi kama waziri wa serikali hii, tumeamua hatutoki serikali kwanza, pili tunajipanga 2027 tuko na rais wetu, 2032 tukitaka hicho kitu.
Let us not prevaricate anymore. Let us not waste time anymore. Let us not do any guesswork anymore. The situation is quite clear that Ruto has got the head start. Ruto has the advantage. Ruto has fought and he's keeping his promises, kuleta mabarabara na nini katika Kenya hii. And it is easier for us to work with President Ruto to the election of 2027, and then maybe you can talk after that. And I am speaking in front Of the church leadership. Because we have to stop lying to our people. Tuachane na uongo. We have to stop lying to our people.